Halo? Salama, umeamkaje? Naomba unisamehe bana, jana umeme ulikuwa unasumbua sana nyumbani. Nikashindwa hata kutumia meseji, nilipata dharura. Nipo nyumbani, maeneo ya nyumbani. Unakuja sasa hivi? Ah, sawa, hamna shida, kuna kazi namalizia hapa. Nikimaliza nitakupigia simu nikuelekeze uje. Ah, sawa. Shoga yangu. Mama unapupa, njoo taratibu mama, tusalimiane kwanza. Ah, niko poa, sijui wewe. Asubuhi yule mzee sikaniongeza hela tena mama. Dada, sio poa. Wewe acha tu shoga. Alafu sasa Jarufu asianze kunipigia simu jana. Piga sana simu kaka wa watu mpaka nimejisikia vibaya na nilimwahidi lazima nionane naye. Nimemchomesha mahindi. Hapa sasa ulinipigia nikosipatikana nilizima. Yaani hapa sasa hivi ndo nimewasha tu. Nakutana na simu yake. Haya poa, napita hapo kwako. Haya. Haya poa. Mama, na habari njema binti yako.
Habari gani?
Yaani jana biashara imeniendea vizuri mno. Sijui malaika wako alikuwa na mimi. Yaani katika siku ambazo nimepata hela jana nimepata. Kwanza wateja walikuwa ni wengi. Na nikasema Mungu kaniona leo kwa jicho la tatu. Kidogo si haba, nimeingiza ingiza chochote kitu tofauti na siku zote. Nimepata kijela hiki. Nilikuwa nafikiri tununue vyakula humu ndani, tuviweke kama akiba. Maana kuna leo na kesho. Sijui nikaangukia pua kesho tukakosa hata unga kukoroga uji. Alafu na kitu kingine tujaze gesi, maana imekaa muda mrefu kule ndani. Ili tuokoe hizi gharama za kununua mkaa kila siku 2000 2000, kwa mwezi ni 60,000. Gesi ni 24,000. Hapo tunakuwa tumeokoa hela nyingi sana mamangu.
Kweli.
Alafu itakayobaki utatumia mwenyewe kwenye matumizi yako madogo madogo. Kama haitotosha utaniambia. Mimi najua ningekupa hayo mamangu. Baraka zinazidi kunimwagikia. Kesho tena naweza nikaondoka tena milioni kazini.
Asante sana mwanangu, yaani nakushukuru. Tunapika na gesi. Tulikuwa kila siku kwenye mkaa. Yaani mwanangu, ninakuombea kila la heri. Sijui ni kazi gani unafanya, lakini najua kabisa ni kazi yenye pesa ya halali, na ndio maana nakuombea kwa Mungu kila siku mwanangu. Mungu akubariki sana.
Amina mamangu.
Akubariki sana. Asante mwanangu. Leo napikia gesi mimi. Mbona mtaani watani. Au kazini huko?
Jarufu. Ah, umeshafika? Aya, sawa, dakika 3 nakuja. Karibu Swahilini kwetu.
Ya, kweli huku ni Uswahilini. Lakini usijali kuhusu hilo. Vipi, mbona jana hukuja kabisa? Umenigandisha sana. Piga sana simu yako wewe, haupokei, ufanye chochote kile. Ulikuwa na shida gani?
Kwanza naomba unisamehe Jay. Jana kuna dharura nilipata nyumbani.
Alafu na simu yenyewe ilikuwa haina hata chaji na umeme kwetu ulikuwa unasumbua vibaya mno. Kwa hiyo nikashindwa hata kutumia meseji. Niwie radhi.
Sawa, usijali pia. Unaweza kunipeleka nyumbani kwenu?
Mbona ghafla sana? Mamangu ni mkali mno. Yaani kwanza huwa hata hapendi kuniona na ukaribu na wanaume, anaweza akanichinja. Labda tufanye siku nyingine tukiwa tumeshajipanga.
Kwa hilo usijali. Mimi mamako naweza kaongea naye tu na kanielewa. Wewe tu hofu wasiwasi wako. Loveness. Kwani mama yako hajui biashara unaifanya?
Hajui na wala sitamani aje kujua. Siku atakayokuja kujua nahisi anaweza akafa kwa pressure.
Basi hapo hapo kama mamako hajui basi itakuwa ni vizuri zaidi. Ninachotaka hiyo biashara kuanzia leo uache. Sawa? Tuishi pamoja mimi na wewe. Yaani nataka nikuweke ndani kabisa, na maanisha ninachokisema. Loveness, mimi nimetokea kule kukupenda kwa dhati. Yaani namaanisha. Na ndio maana nataka nije kwenu nijitambulishe. Nataka uwe mali yangu peke yangu. Na kama hujafikiria vizuri, basi naomba hata kama ukiendelea kufanya biashara basi uniuzie mimi tu peke yangu. Usimuuzie mtu mwingine tafadhali nakuomba.
Lakini si unajua mimi nafanya hivi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia yangu.
Usijali. Kila kitu nitakizingatia kuhusu wewe mpaka familia yako. Na ndio maana nataka nipajue kwenu. Kwa hilo usijali kabisa, ondoa hofu. Sawa.
Maneno yako ni mazito sana Jarufu. Nahitaji muda wa kujitafakari. Naomba niende.
Loveness. Ni sawa unachokiongea, lakini naomba zingatia yote ambayo nilikwambia. Yatie akilini. Na pia usiku wa leo nakuhitaji tuwe pamoja.
Si tumeshaonana hapa Jay?
Ni sawa. Nahitaji kuwa naye kwa karibu zaidi.
Sawa.
Naomba usikose kuja.
Karibu juisi.
Asante.
Okay.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Jarufu, unajua tangu mamako amefariki na wewe umekuwa mtu wa kuitenga tu familia. Sasa sijui ni kwa sababu gani. Mimi sijahusika na kifo cha mama yako mwanangu. Hata mimi mwenyewe roho inaniuma sana kuondokewa na mpendwa wangu. Labda kuna sababu nyingine labda inakufanya kunakosa furaha.
Baba, mimi mbona niko sawa tu. Wasiwasi wako tu na fikira zako ndo ziko hivyo, lakini mimi siko hivyo kabisa.
Basi vizuri kama uko sawa. Isipokuwa kitu kingine.
Dada yako amefaulu kwenda chuo.
Wow.
Kesho uanze ufuatiliaji, na wewe ndio utakayekuwa msimamizi mkuu katika hili jambo.
Sawa baba. Hili ni jambo zuri sana kama dada kafaulu. Maana ni jambo la kheri. Kila mmoja anataka hiyo hivyo. Kwa hiyo nitafuatilia kwa hatua zote zile. Ondoa wasiwasi. Sawa baba. Baba, basi acha mimi nipumzike ndani.
Lisa, kwanza mimi nashukuru kwa ujio wako na ninafurahi pia kwa kuwa umepokea wito wangu,
Usijali, nipo kwa ajili yako.
na pia nilikuwa na ombi moja kwako. Nilikuwa nahitaji uachane na wanaume wote ambao unakuwa na deal nao.
Kivipi? Na unamaanisha nini?
Yaani maana yangu kuu nilikuwa nataka uwe wa kwangu peke yangu.
Tajiri, unafahamu kuwa hii biashara yangu mimi ndio naitegemea ili niweze kuendesha maisha yangu. Nina familia kule nyumbani inanitegemea, inategemea kula kwa ajili ya hii biashara. Sasa siwezi kukurupuka kuiacha tu ghafla, na wakati sijui ni kitu gani ambacho umekipanga mbele yangu.
Hilo nalifahamu. Lisa, wewe ni binti mrembo sana, japo umri wako bado ni mdogo, lakini una mambo makubwa kuliko hata mtu mkubwa mwenyewe. Kwa maana hiyo, mimi niko tayari kukutunza wewe, familia yako na watu waliokuwa karibu wanaokuzunguka. Hebu achana na hawa vijana wadogo wadogo. Mimi naomba unipende mimi, sio kama unanielewa.
Kweli tajiri?
Mimi nakuhakikishia zile pesa zote ambazo ulikuwa unapewa na vijana na watu tofauti tofauti, zote nitazilipa mimi. Kwa hiyo yani ni wewe tu ukaa na kuniamini. Naomba nikabidhi moyo wako.
Moyo wangu naweza kukukabidhi kwa sababu mwili wangu ndio unaofanya kazi. Kwa hiyo naweza nikakuachia moyo wangu, mwili wangu ukaendelea kuwa kazini.
Lisa, kwani ni kitu gani ambacho kitakuwa kigumu? Nimeshakuhakikishia kuwa nataka kubadilisha maisha yako, na sio maisha tu, yaani kila kitu ambacho unakihitaji mimi nitakutimizia.
Sawa, mi sina shida, wewe ndio utaamua.
Hii simu nitakubadilishia hivi karibuni tu, na sio simu peke yake. Kama nilivyokuambia, nataka kwenda kubadilisha maisha yako.
Sawa, mi sina neno, nimekubali kiroho safi kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sasa utaniruhusu niondoke au tunaenda kulala pamoja?
Hivi ni mwanaume gani ambaye ni mjinga akuruhusu uondoke mtoto mzuri kama wewe? Jibu, tunalala hapa hapa.
Mimi nakusikiliza wewe, hamna shida.
Lisa,
Abe.
kadri siku zinavyozidi kwenda, moyo wangu unajikuta unauma sana.
Najikuta na wivu juu yako. Nikwambie kitu. Nahisi nakupenda. Nahitaji wewe wa kwangu peke yangu. Naomba nikubalie tafadhali.
Hata mimi nimeanza kukupenda Jarufu. Lakini
Lakini nini tena?
Nakupenda tu. Unajua wewe ni mtu wa tofauti sana. Unichukulii kama wateja wengine wanavyonichukulia. Yaani unaniendo kama mwanamke wako. Hii inanifanya niwe nakufikiria sana.
Nitafurahi kama pia utakuwa unao pia umeelewa kitu kama hiko. Unajua mimi muda mrefu sana sipo katika mahusiano. Na tangu nianze kuwa na wewe na kuna mwanamke wa pekee kabisa unastahili kuwa na mimi.
Sawa, tuache muda ndio utatoa majibu sahihi.
Kweli.
Ndugu yangu, kuna jambo naomba unishauri. Maana akili yangu imefika ukomo wa kufikiria. Sijui nifanye chaguzi lipi.
Jambo gani tena hilo?
Si kuhusu Jarufu na hili libabu langu.
Yule Mr. D?
Huyo huyo. Unajua Jarufu anaonyesha upendo wa kweli na anaonekana kabisa ana nia ya dhati na mimi. Na hafurahishwi na hizi tabia zangu. Anatamani niache leo kesho. Tukija upande wa pili tena, familia yangu, maisha yangu, ili niendeshe nahitaji pesa. Hapo tunaona umuhimu wa yule babu. Yaani nikiwa na yule babu shida naisikia kwa jirani. Nikipiga simu moja tu, muamala umesoma. Sasa mimi sielewi pesa nahitaji. Jarufu pia nahisi ni mwanaume anayenifaa. Yaani moyo wangu hautaki kabisa kumpoteza. Kuna muda akili yangu inaniambia niache kila kitu, nimsikilize anachotaka. Sasa nahisi ni mwanaume anayenifaa. Unajua ana madini sana yule kaka.
Kumbe love naye sometimes kipa anatoka eh? Yaani wewe kabisa umwache lile libabu lenye pesa kisa mapenzi ya kweli. Hivi una akili kweli wewe? Mahidiha. Kweli? Kabisa?
Sasa hapo unanishauri unanichamba Suzi?
Utajua wewe kama nakushauri, kama nakuchamba, hiyo ni juu yako. Lakini ukweli lazima nikwambie. Yaani wewe yule babu jinsi anavyokujali. Muda wote ukiwa na shida anakutumia pesa. Mama, 100,000, 200,000 baba watu anakutumia. Mungu akupe nini tena? Akupe donda uliuguze?
Lakini unajua hata mimi sifurahishwi kabisa na hii biashara, ni basi tu kwa sababu ya maisha. Alafu ukifikiria yule mzee naye umri wake umeshaenda, alafu mimi bado kijana, unajua nahitaji kuwa na familia. Sio kwamba hii biashara ndio nitafanya maisha yangu yote.
Bibi wewe, wewe umri wako unakusaidia nini? Kwa na baba mgongoni yule? Wewe shida yako si pesa. Mzee watu anakupa pesa kila itwayo leo. Ukipiga simu moja mtoto wa kike umeshasendiwa muamala huo 200,000 300,000. Hata msipokutana anakutumia pesa. Unataka nini? Huyu Jarufu anakusaidia nini? Kazi ya kuvaa tu wewe sharobaro mkanda nje. Wewe vipi bibi, changamka. Sasa nikwambie tu kweli, lile danga ukiliachia mwenzako analibeba. Kwa usawa huu utampata baba kama yule? Eh? Mzee anakusendia miamala kama hana akili nzuri. Mimi mwenyewe sasa hivi mshango unanisevu. Siku nikienda mimi nikitoka mambo ya kibuma, shoga yangu unanisevu, unanipa 200 200 unanipa. Sikusemei dhambi. Hayo ukaenda kwa Jarufu, atakupa mapenzi ukiwa na shida ya pesa. Kama unavyojua nyumbani kwenu ndio kichwa cha familia.
Haya, ushaendekeza mapenzi ya kweli. Familia yako inailisha nani?
Lakini hata Jarufu aliniambia yupo tayari kunisaidia kwa kitu chochote.
He.
Hata kama sio kwa ukubwa huo kama yule babu. Nahisi kama itafaa tu.
Unajua unanitibua? Mimi sikushauri uolewe. Hawa wanaume akishakuweka ndani, anakutumia, ukishachoka anakuacha. Hivyo jifikirie. Hawa wanaume wengi wao tunaodanga nao, si ni wanaume za watu? Eh?
Ndio.
Lakini ufikiri kwa nini umeacha wake zako ukatufuata sisi? Kwa sababu umeshachoka. Sasa shauri yako bado wewe unatumika. Ukichoka unaachwa.
Eti eh? Inaweza ikawa kweli.
Akili kichwani kwako mama.
Baba, kuna jambo nataka nikwambie. Lakini sijui naanzia sehemu gani kukuambia.
Mimi naona uanzie tu hapo ulipoishia.
Ushaanza komedi zako. Wewe muda wote tu ni comedy. Ni sawa. Baba, mimi nimepata msichana. Nahitaji kumuoa huyo msichana awe mke wangu.
Basi ni jambo la heri. Na siku zote jambo la heri huenda kwa heri. Mwanangu, siku zote Waswahili wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Basi mlete mkwe wangu nije nimtambue.
Nishamwambia hilo swala la kuja hapa nyumbani, lakini bado anajivutavuta. Kwa hiyo siku akiwa tu tayari nitamleta.
Unasikia mwanangu? Unajua mahusiano yako ya nyuma yamekuumiza sana. Basi kipindi ambacho bado mnakaa mnasubiriana, mimi naona ni bora labda tutambuane kwanza na wenzangu. Familia yao wanitambue mimi na mimi pia niwatambue wao. Na hata baadaye kipindi sasa mnataka kuja kuoana, basi niweze kutoa baraka. Na swala jingine kuhusiana na fedha, kama unavyojua mimi baba yako pesa ninayo. Na pia naweza kusimamia swala la harusi pasipo kuhitaji mchango wa mtu yoyote. Nadhani baba yako ananitambua. Kikubwa mimi nataka nimuone kwanza mchumba wako.
Sawa mzee wangu. Kwa sababu mahusiano yetu bado ni machanga, basi nitajaribu kuzungumza naye. Na kwa kuwa yeye anayesema anahitaji muda kidogo zaidi wa kunijua na kunifahamu vizuri. Kwa akiwa tayari nitamleta nyumbani.
Siku zote mwenye maamuzi huwa ni mwanaume. Kwa ina maana utakapoamua wewe, basi mambo yataenda tu sawa.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi hiyo. Lisa, nikwambie kitu. Nisikilize basi, mbona uko busy sana na simu yako?
Nakusikiliza baby.
Mimi siwezi kuongea kitu kama hiko. Weka simu pembeni tuzungumze.
Sawa.
Jana nilitoka kwa mzee. Nilimwambia kila kitu kukuhusu wewe. Nimwambia sasa nishapata msichana anahitaji kumuoa. Mzee kafurahi huyo. Anataka kukuona leo kesho. Uende nyumbani ukaonana na mzee.
Jarufu, mbona unapupa sana? Haya mambo si yatakiwa tushirikishane kwanza mimi na wewe. Hujanishirikisha moja kwa moja, umeshaenda kwa wazazi.
Lisa, vitu vingine vyote ndio vitaenda taratibu taratibu. Lakini yeye mzee lengo lake atakukuona tu japo kidogo, akujue, akufahamu.
Hapana bana, ni mapema, yani mapema sana. Mimi na wewe tuna muda mchache tangia tujuane. Tunatakiwa tukae muda mrefu zaidi ili tuzoeane. Unijue vizuri kiundani, nikujue vizuri kiundani. Ndio haya mambo mengine yafuate.
Ni sawa ninachokisema, iko sikatai. Tutafanya kila kitu kama unavyotaka kufanya.
Sawa. Lakini lengo la mzee kukuona japo hata sura yako ili apate kukutambua tu. Yaani sio ana ni mbaya, na pia tukienda pale hatutochelewa. Sawa baby?
Umefika mbali sana bana. Tutaenda wakati mwingine. Sasa hivi siwezi. Sure, yani tukijipanga tutaenda.
Lisa, nikwambie kitu. Sawa. Nakuomba tuende kwa mzee japo mara moja. Afu nitakutoa out. Tuenda kule ambapo sema ambao unapenda kwenda. Afu pale tukifika tutokaa sana na kuomba ili mzee tu naye apate kufurahi. Kumbe twende basi. Baby, please.
Sawa. Lakini nafikiri Jumamosi nitakuwa nimeshajiandaa, tutaenda.
Kweli baby? Yes.